Naam, nani kuweza kumfunga paka kengele leo hii? Mchezo wa kombe la FA Azam Sports Federation Cup unapigwa pale Tanga, ambapo Dar es Salaam Young Africans Yanga Sports Club wanacheza dhidi ya wana rambaramba Azam FC. Mchezo huo ni mchezo mmoja tu ambao utamuhusisha bingwa, lakini kuna vita ile nyingine ya mfungaji bora ambapo pia Clement Mzize anatizamiwa zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji Aziz Ki pamoja na Fiston Kalala Mayele ni moja kati ya key players ambao watakosekana kuelekea katika mchezo huo kutoka kwenye klabu ya soka ya Yanga, na hii ni kutokana na ratiba ya michezo ya kimataifa, ratiba ya FIFA. Kwa hivyo watakosekana wachezaji hao. Awali kulikuwa kuna option mbili, kwamba kulikuwa kuna lile gwaride la Yanga, lakini pia kuna mchezo huu wa FA, taski kubwa ambazo Yanga walibaki nazo baada ya kuweza kumaliza mchezo wao ambao pia walikabidhiwa ubingwa mchezo dhidi ya Prisons. Lakini wachezaji hao watakosekana kwa scenario mbili. Scenario ya kwanza wataangalia manufaa ya mchezo huo, lakini scenario ya pili ni hiyo ambayo imezuilika zaidi ya kimataifa. Sasa hapa tutatizama ni kukosekana kwa wachezaji hao kunaweza kuiathiri Yanga kuelekea katika fainali hiyo. Azam FC mwenyewe kocha wa timu hiyo Kally Ongala alizungumza na kusema kwamba timu yake kubwa, morali ipo juu zaidi, lakini pia akataka kuto kuzungumzia kabisa kuto kuwepo kwa wachezaji hao kwa upande wa Yanga, yeye akisema kwamba yeye hajui chochote na wala hataki kufahamu. Yeye anachotaka kufahamu, anasema timu yake ni bora kuliko Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa upande wa Yanga sio mara kwanza kukosekana kwa key players, na tumeshuhudia kwa sababu mbalimbali na matokeo yanakuwa tofauti sana kwao. Lakini kuna baadhi ya washambuliaji viongozi akiwemo Musonda, Clement Mzize wanao uwezo wa kuanza moja kwa moja kwenye kikosi licha ya timu kuwepo kwenye changamoto tofauti, na lakini uwepo wa Fiston Kalala Mayele na uwezo wake mkubwa aliuonyesha katika msimu huu na misimu iliyopita, pengo lake litaonekana jinsi ambavyo anawapokea viungo, jinsi ambavyo anajiposition, jinsi ambavyo anatumia nafasi ngumu kutengeneza matokeo. Amekuwa ni mchezaji ambaye mwenye uwezo binafsi na wenye manufaa katika timu. Lakini kwa upande wa Aziz Ki, no doubt kwa uwezo wake aliyokuwepo nao, Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi sana kwenye ligi yetu, lakini pia amekuwa akiwasaidia Yanga katika matokeo magumu zaidi, kwanza kwenye kombe la shirikisho, michezo baadhi ya ligi, na hata hawa Azam FC ambao wanacheza nao amekuwa na bahati nao. Kama unakumbuka kwenye mchezo mgumu ambao ulichezwa Taifa, shuti la Aziz Ki lilifanya makubwa sana na kuweza kuipatia pointi Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wao. Kwa hiyo ukiachana na wimbi ambalo analipitia Aziz Ki la kutokupata nafasi ya moja kwa moja na kutokea sababu, lakini inakuwa ni mifumo ya Nabi kuweza kubadilisha matokeo kupitia mchezaji huyo. Wengi wanamtizama jinsi ambavyo anapoteza mipira, lakini pia hivi karibuni amekuwa mtu ambaye anachelewesha mashambulizi. Lakini uwezo wa Nabi wa kusoma mchezo umekuwa ni uwezo mkubwa sana, na anayo nafasi ya kuweza kubadilisha upepo kwa kulingana na wachezaji ambao aliyekuwepo nao. No doubt kwamba hatuwezi kubisha kwamba mchezaji mzuri sana ni Fiston Kalala Mayele katika msimu huu kwenye kuamua matokeo, lakini uwezo wa Nabi unaweza ukatengeneza kitu, lakini ile kiu ya kupata pia mfungaji bora wa michuano hiyo Mzize anaweza akapambana na ikasaidia pia kuweza kuipambania timu. Lakini kwa upande wa Azam FC tunaona ina baadhi ya wachezaji ambao wapo, lakini hawana cha kupoteza katika msimu huu. Klabu hiyo ya soka ya Azam FC ujaribu kuangalia kwenye ligi nafasi ambayo wamekuwa haijaweza kuwapa ubingwa na wamekosa kombe la Mapinduzi katika msimu huu, kombe ambalo limekuwa kama ngao kwao. Lakini pia ukijaribu kuangalia hii ni mechi ambayo pekee amebaki nayo. Kwa hiyo wachezaji wanaweza wakapambana kivyovyote vile kuhakikisha kwamba wanaweza kupata ubingwa. Lakini kuna vita nyingine ya Azam FC, wao wamemsajili Feisal Salum Feitoto. Leo Yanga wakishinda kuna kitu watakiongeza kwa upande wa mashabiki sasa kuweza kuzungumza zaidi. Lakini kama Azam wakishinda wataongea zaidi, tumewafunga mara mbili, yani tumewafunga kwenye fainali na tumewachukulia mchezaji Feisal Salum Feitoto. Kiufundi Yanga leo anatakiwa aweze kuchukua ubingwa ili aweze kukamilisha makombe matatu katika msimu huu. Hatuwezi kuyaita treble moja kwa moja Sababu labda angechukua kombe la shirikisho, angechukua la ligi na hili tungeita treble, lakini amechukua la ngao ya hisani lile la ufunguzi wa ligi, amechukua la ligi lenyewe na ile akilichukua basi pia litakuwa la tatu na itakuwa tena ni historia ya kocha Nabi. Lakini hakuna msimu mzuri wa Dar es Salaam Young Africans kama msimu huu. Kwa hivyo Yanga kivyovyote vile anahitaji aweze kuchukua ubingwa. Sasa tuambie, unataraji mchezo utakuwa wa aina gani? Yanga ambayo haina Fiston Kalala Mayele na Aziz Ki inaweza kuchukua ubingwa dhidi ya Azam FC ambayo pia ina mchezaji anaitwa Sopo ambaye amekuwa mwiba kwelikweli akikutana na Dar es Salaam Young Africans.